Karibu ndugu mpendwa katika kipindi chako pendwa cha LG, yani Love Guru, tuweze kufahamu itakuwa inaashiria nini pindi ambapo pengine mpenzi wako ambaye unaye anakwambia mahusiano yetu tuweze kuyaweka yawe siri, ama tunasema mahusiano yetu tusiweze kuyaweka hadharani. Je, kutakuwa na nini ama sababu gani ambayo pengine inasababisha ama inafanya huyu mpenzi wako atake mahusiano yenu yaweze kuwa ni private, ama tunasema yawe ni siri yenu na wala sio ya kuweza kuonekana hadharani kama jinsi ambavyo imezoeleka kwa mahusiano mengi, kwa ajili ya usalama labda na mambo fulani fulani hivi ambayo kimsingi mtu akiwa kwenye mahusiano basi inakuwa inapendeza. Pindi ambapo pengine umekutana na mpenzi wako kwa mara ya kwanza, labda mkawa mmeongea, mmefikia hatua ya kuridhiana kuwa kwenye mahusiano, lakini akakwambia kwamba naomba mahusiano yetu yawe ni siri yetu wawili, ama tunasema tusionyeshe hadharani haya mahusiano. Ni kwamba kitu cha kwanza kabisa ambacho kitakuwa kinaashiria kwenye hayo mahusiano, pengine sio muda mrefu ametoka kwa mtu mwingine ambaye pengine walikuwa wanapendana, lakini anahofia kuweza kuachana naye kwa sababu yako, lakini pia anajaribu kuficha ili yule ex asiweze kujua, ama yule mtu ambaye ameachana naye sio muda mrefu asiweze kujua. Ama pengine inaweza ikawa ni kwamba anaendelea na mahusiano na huyo mtu, lakini pia bado yuko na mahusiano na wewe. Kwa hiyo anaogopa ile kugonganisha, ama tunasema anaogopa nyie wote wawili kuweza kujikuta mko sehemu moja ama mkishiriki maisha haya ya kimahusiano na mtu mmoja. Kwa hiyo anajaribu kuficha kwa ajili ya kutoleta ugonganishi, ama tunasema kuzuia pande hii na pande hii kuweza kukutana. Kwa hiyo atakwambia kwamba haya mahusiano tuweze kufanya yawe siri yetu, lakini kama atakuwa mwaminifu zaidi anaweza akakwambia kwamba kuna mtu ambaye ni naye sitaki aweze kujua, na kama akijua kutakuwa na 1 2 3. Kwa hiyo anajaribu kuweza kuyafanya yanakuwa ya chini chini ama ya kujificha sana, ili wewe mwingine usiweze kujua ama kubaini. Lakini pia ishara nyingine inaweza ikawa labda ni mazingira yale ya kazi, ama tunasema labda pengine ni watu wanaofanya kazi sehemu moja, hivyo anazuia kuweza kutengeneza picha mbaya ya kwamba alienda pale kazini, lakini mwisho wa siku amejikuta yuko katika mahusiano na mtu ambaye pengine ni wa ofisi moja, ama tunasema labda ni bosi. Kwa hiyo anajaribu kuweza kuficha ile aibu ya kwamba isionekane baada ya kuingia katika ofisi hiyo amejikuta na mahusiano na mtu fulani mazingira hayo hayo ya ofisi. Lakini licha ya hivyo inaweza ikawa pia ni katika mazingira labda ya kielimu ama mazingira yale ya wazazi. Kwa hiyo huyu mtu atakuwa anaficha kwa ajili ya kuweza kuzuia kutobainika pengine na walimu, ama labda wazazi hawaruhusu hicho kitu kuweza kuonekana. Kwa hiyo atajitahidi sana kuweza kuficha kwa sababu anahofia hizi pande zikiweza kufahamu, ama ni mazingira yale ya kikazi yakiweza kufahamu. Kwa hiyo atafanya mahusiano haya yaweze kuwa ya kimya kimya ama ya chini chini. Lakini pia anaweza akakwambia mahusiano haya yawe siri, labda kwa sababu marafiki zako ambao unatembea nao mara kwa mara, ama marafiki zako ambao unaishi nao na kufanya nao vitu tofauti, labda kuna mtu pale alishamdate, ama tunasema kuna mtu katika hao marafiki ambao uko nao alishawahi kuwa naye katika mahusiano. Kwa hiyo atajaribu kuweza kuficha haya mahusiano ili huyo rafiki yako asiweze kubaini ya kwamba uko na mahusiano na huyo mtu, ama tunasema huyo rafiki yako ambaye labda ni ex tayari asiweze kugundua ya kwamba pengine unatoka na huyo mtu. Kwa hiyo anafanya hivi labda kuweza kuzuia mazingira ya kuweza kuibiana siri ambazo labda zinaweza zikawa za kimahusiano, kwa sababu asilimia kubwa mnapokuwa marafiki ni rahisi kuweza kuambizana ya kwamba da fulani ilikuwa ni 1 2 3, nimetoka pale lakini mambo yalikuwa ni hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo kuna ile kuibiana siri katika mahusiano. Kwa hiyo atakuwa anaficha hicho, lakini pia atakuwa anaogopa kuweza kujionyesha kwamba anamdeti mtu mwingine ambaye ni rafiki wa karibu kabisa na mtu fulani. Kwa hiyo hichi kitu wengi huwa wanakikwepa ama wengi huwa wanazuia kisiweze kufahamika. Kwa hiyo unakuta labda kwenye mazingira hayo katika kundi la marafiki ambao nao tayari alishamdeti mmojawapo, ama tunasema alishawahi kuwa na mmojawapo. Lakini pia swala lingine ni swala la aibu, ama tunasema pengine anajisikia aibu sana kuweza kuwa na wewe kwa kutangaza mahusiano yenu hadharani. Pengine ni mtu ambaye hauna muonekano mzuri ama pengine huvutii. Kwa hiyo anajaribu kuweza kuficha hayo mahusiano. Pengine yeye ameshajiweka ni mtu labda wa madaraja fulani, ama ni mtu ambaye anajiaminisha kwa watu yuko vizuri. Kwa hiyo anajitahidi sana kuweza kuficha, ama anajitahidi sana kuweka mahusiano haya yaweze kuwa ni siri yenu, kwa sababu ya kuficha aibu ambayo pengine ataipata pindi ambapo atakuwa na wewe. Kwa hiyo muda mwingine ni masuala haya ya kimuonekano. Kuna mwingine huwa anapenda anapokuwa na mtu basi awe na muonekano mzuri zaidi, awe ni mtu wa kuvutia, awe ni mtu wa kupendeza sana, kwa sababu na yeye pengine unakuta alishawaambia watu wengine labda kwamba mimi siwezi nikamdate mtu ambaye labda hana muonekano mzuri ama hana vitu 1 2 3, lakini anajikuta ameangukia sehemu ambayo hivyo vitu ambavyo alivisema labda havipo. Kwa hiyo unakuta anaficha kiaina fulani kwa kuhofia aibu ambayo anaweza akaipata kwa sababu ya kuweza kujiweka labda ni mtu wa design fulani ama mtu wa matawi fulani. Lakini pia kama ikitokea mpenzi wako amekwambia kwamba mahusiano yetu haya yawe siri yetu, ni kwamba anaogopa kuweza kujikomiti ama tunasema kuweza kujitoa na kuwa tayari na wewe labda maisha yenu yote. Kwa hiyo anajaribu kuweza kuficha mahusiano hayo kwa sababu anaogopa kuweza kujitoa kwako na kusema kwamba utakuwa ni mtu wa maisha yake yote. Kwa hiyo anajua tu ya kwamba ipo siku mtaachana, yani ana date na wewe, lakini unaweza kukuta sio kwa mapenzi hayo ya dhati ama sio kwa kutaka muweze kuwa pamoja maisha yenu yote. Kwa hiyo atakuwa akificha ficha ili hata kama ikitokea ameachika ama mmeachana, iwe rahisi kwa yeye kuendelea na mahusiano mengine, ama tunasema apate wepesi kwenda kwa mtu mwingine ambaye pengine anaweza akawa amempenda na vitu kama hivyo. Kwa hiyo atajitahidi sana kuhakikisha yanakuwa ni siri baina yenu wawili ama yanakuwa ni ya chini chini, kwa sababu tayari hajataka kuweza kujitoa kwako ya kwamba uwe ni mtu wake wa maisha ama tunasema uwe ni mtu wake ambaye mtakuwa naye pamoja. Kwa hiyo hata kama akiwa na wewe kwa huo muda atakuwa tu labda anakutumia labda kama ni kifedha, ama labda atakuwa anaangalia mambo fulani, labda uko vizuri sana kitandani, au labda anaangalia vitu fulani ambavyo kimsingi kwake yeye vinampa faida. Kwa hiyo hivyo ndivyo atakavyoviangalia zaidi, lakini swala la wewe kuweza kuwa naye katika maisha yenu yote, basi hilo sahau. Atakwambia kwamba tufanye haya mahusiano yaweze kuwa siri, na atajitahidi sana kuweza kuyaficha ili asiweze kubainika na watu wengine, kwa sababu wewe sio mtu ambaye unamfaa ama sio mtu ambaye amejitoa kwako. Kwa hiyo kuna mwingine anaogopa kuonekana kwamba ni mtu wa kurukaruka huku na kule, yani unakuta ni mtu ambaye ana mahusiano pengine mengi, lakini yanakuwa ni ya chini chini ama ya kimya kimya. Kwa hiyo anaogopa kuweza kuonekana kwamba yeye ni mtu wa kuruka hapa kwenda pale hivyo, yani wa kuonekana kwamba anatangatanga na mahusiano. Lakini pia mwingine anakwambia mahusiano hayo yawe ni siri, ama tunasema tuyafanye kuweza kuwa siri kwa sababu ana aibu ama anaogopa kuachika. Kuna wengine wanaogopa sana kuweza kuachika ama ikajulikana kwamba huyu mtu alitoka kwa fulani akawa ameachika pale. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho anakizuia sana kisiweze kutokea katika mazingira yale ya kuonekana kwa watu hadharani, kwa sababu pindi ambapo atayaweka wazi hayo mahusiano, ni kwamba ikija kutokea hata swala zima la kuachana, basi kila mtu ambaye pengine alikuwa anayafahamu hayo mahusiano ataweza kujua ama atapata taarifa kuhusiana na hayo mahusiano. Kwa hiyo atakuwa akijitahidi sana kuweza kuzuia hiyo hali isiweze kujitokeza hadharani na watu wengine wakajua. Lakini pia mwingine anaweza akakwambia kwamba mahusiano yetu tunataka yaweze kuwa ni siri yetu wawili, tusiyaweke hadharani, labda kwa sababu ya aina fulani ya kazi ambayo anaifanya, pengine ni shughuli ambayo pengine ina wadhifa fulani mkubwa, ama licha ya hivyo ni shughuli ambazo zinahusiana na masuala ya siri siri sana, ama labda anaweza akawa anafanya shughuli fulani haramu, kwa hiyo hataki uweze kufahamika wewe ni mtu wake, ama uweze kufahamika kwamba wewe upo naye, kwa sababu ikifahamika hivyo wanaweza wakakutumia wewe kama udhaifu kwake kuhakikisha wanaweza labda wakamnasa, ama kama sivyo inaweza ikamchafulia sifa kulingana na kile cheo alichonacho, ama labda kulingana na mazingira fulani ambayo pengine anafanya kazi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wengi wao baadhi wanatamani mahusiano haya yawe siri kwa sababu ambazo kimsingi nyuma ukija kufuatilia kuna baadhi ya mambo ambayo yanakuwa yanaendelea. Kwa hiyo huyu mtu anakuwa hataki kuweza kuyaweka hadharani kwa sababu anajua pengine ana watu wengi katika swala zima la mahusiano, ama pengine ametoka kuachana na mtu muda sio mrefu. Kwa hiyo anapotaka kuja kwako hataki yule aweze kuondoka haraka. Kwa hiyo atakuwa akiwa anamsubiria ya kwa pengine huku kukiharibika basi niweze kurudi kule ambako nimetoka. Lakini licha hivyo wengine wanatafuta urahisi ama wepesi wa kuweza kwenda kwa mtu mwingine, kwa sababu ataonekana ya kwamba huyu mtu hajawahi kuwa na mahusiano kabisa. Mazingira haya inaweza ikawa ni ya kazi, inaweza ikawa ni ya kielimu. Kwa hiyo mtu akawa anaonekana kama vile hajawahi kuwa na mahusiano kabisa, lakini kumbe kimsingi alishawahi kuwa na mahusiano na watu wa maeneo hayo hayo, lakini walificha, walifanya kuwa siri kwa sababu ya kuogopa pengine kupata aibu ama pengine matokeo baada ya kuachana na vitu kama hivyo ambavyo kimsingi vinaweza vikachafua sifa ya huyo mtu.
Nikushukuru sana, na hii ni Nguna Media, binya subscribe button tuweze kukutana katika makala nyingine.